Huyu dereva ameng'oka meno pamoja na kuvunjika mkono mmoja.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu hao ambao walitoka Ibumila Njombe kuangalia watoto yatima wanaolelewa kwenye moja ya kituo cha watoto, ambapo gari hiyo iliyokuwa kwenye msafara wa mabasi matano iligongana uso kwa uso na lori la makaa ya mawe majira ya saa 11 za jioni.
Imehusisha magari mawili. Magari haya ni gari ambalo limebeba makaa ya mawe limegongana na gari aina ya Toyota Coaster. Magari haya yalikuwa yana uelekeo tofauti na yamegongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya watu 8. Gari hili aina ya Howo la kampuni ya Specialized Haulage. Gari hili lilikuwa linatokea Ruvuma likiwa limebeba makaa ya mawe, na gari hili aina ya Toyota Coaster lenye nambari za usajili T 257 CCY. Gari hili lilikuwa linaendeshwa na dereva mmoja anaitwa Casbert Kidinya. Mpaka naongea dakika hii, dereva wa gari hili yeye akiwa anapatiwa matibabu alifariki hospitali. Na dereva wa gari hili aina ya Howo, gari hili linaendeshwa na dereva mmoja anaitwa Hamisi Huseni Ramadhani mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Kimara, Dar es Salaam.
Aidha, Kamanda Isa anaweka wazi chanzo cha ajali hiyo.
Chanzo cha ajali ilikuwa kama ifuatavyo. Gari aina ya Coaster ambayo inamilikiwa na Kanisa Katoliki Dayosisi ya Njombe aina ya Toyota Coaster lilikuwa limefuatana na gari lenzake, na hii gari lenzake ni gari aina ya Toyota Coaster pia yenye namba T 549 DRT. Gari hiyo ilikuwa imetangulia mbele. Ili gari iliyogongana na lori liliigonga gari hii, gari iliyokuwa Toyota Coaster imetangulia mbele, na matokeo yake ile ikatoka barabarani nje kabisa ya barabara. Eneo lile kuna kibonde, gari ile iliingia kwenye kibonde kidogo na ikaanza kutembea kwenye bonde, na matokeo yake hii gari nyingine iliyogonga mwenzake kwa nyuma ilianza kuyumba yumba, na katika kuyumba yumba imeenda imegongana na gari la makaa ya mawe uso kwa uso, na ndipo ajali ilipotokea na kusababisha haya yote.
Pia kamanda huyo ametoa onyo kwa madereva kwa makini wanapoendesha vyombo vya moto, hasa katika kipindi hiki cha mvua, kwani wakati inatokea ajali hiyo kulikuwapo na mvua pia. Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe Dr. Winifred Kiambile amekiri kupokea miili ya baadhi ya watu hao na majeruhi ambao wengine wamewapa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa Mbeya.
Kubwa cha kupoteza maisha ilikuwa ni majeraha makubwa sana ya kichwa na mivunjiko kwenye sehemu za nyonga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumebaki na wagonjwa wanane wa dini baada ya wawili kuwapa rufaa kwenda Mbeya kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wake tumepoteza wenzetu wanne ambao hapo kwenye kituo chetu. Sijajua kule kwenye kituo cha wenzetu Kibena.
Dr. Ayubu Mtulo ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Njombe Kibena, naye anakiri kupokea miili ya watu wanne na majeruhi ambao wanaendelea kupatiwa matibabu na wengine kupewa rufaa.
Tulipokea majeruhi 7 ambapo kuna wanaume watatu na wanawake wanne, na tulipokea miili ya maiti ambao walifia eneo la ajali, miili minne ambayo wote ni wanawake. Hali za majeruhi kwa sasa, majeruhi 6 wanaendelea vizuri na mmoja kwa hii asubuhi tumemwangalia, tumeona alipata shida kwenye kichwa ambapo kwa kitaalamu tunasema alipata traumatic brain injury.
Baadhi ya majeruhi wanaoendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe akiwemo Betty Moha na Prosesta Mgecha wanasema walijikuta wanasikia mshtuko mkubwa ambao uliwafanya wasijue chochote kinachoendelea katika eneo la ajali.
Kuna lori ilikuwa imepoteza mwelekeo, lilikosa gari la kwanza, likakosa gari la pili St. Bakhita, likaja likatuvaa sisi ambao tulikuwa kwenye gari lile la lingine la St. Bakhita, tukajikuta tu tuko tumedondoka kwenye gari.
Baada ya hapo sikujua tena kilichoendelea, wala hiyo gari iliyotuvaa kwa kweli sikuiona. Baada ya hapo ndo tukajikuta tuko hospitali, mimi nilipoteza fahamu. Kwa hiyo sikujua hata kilichoendelea baada ya ule mpasuko, nikajikuta niko hospitali.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Gabriel Kilamlia, Njombe.